Hi friends, karibu tena RodLine na leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza website ya kustream video. First of all, happy new year 2024, na hii ni video ya kwanza upande wa kurekodi kwa upande wa 2024. I'm grateful kurekodi hii video. Kwa kitu ambacho tutakitengeneza leo au website ambayo tutajifunza jinsi ya kutengeneza leo ni website ya kustream movie. Okay? Tuseme kama Netflix ilivyo. Okay? Kwa sababu watu wamerecommend sana kwamba nitengeneze tutorial design hii, nadhani hapa ndo naitengeneza sasa. Okay? Website ambayo tutaitengeneza actually itakuwa kama hii hapa. Umeona kwamba kuna movie, unaweza kubonyeza hapa, mtu akibonyeza hapa inaanza kustream, anaweza kaanza kuwatch. Lakini pia hapa chini kuna kuwepo na movie nyingine, umeona, japo hizo hazina thumbnail, hazina images, umeona. Kwa click hapa anaweza ka stream. Lakini features ambazo zinakuwepo sasa kwenye hii website ni kwamba kuna aina mbili. Mtu anaweza kaangalia bure au anaweza kawa analipia ili angalie, okay? Na uzuri wa hizi ni kwamba video pia hizo kama utaweka movies, unaweza mtu anaweza aka download pia. Kama mtu anaweza aka download ile video akaiangalia baadaye kwenye simu yake. Au anaweza kaja hapa aka play direct kutokea hapa. Hii ni demo. Kwa maana mtu akibonyeza play hapa inabidi i-play na hapa inakuwa inaonyesha drama. Kwa mfano hii ni genre, okay? Umeona? Ina play movie, umeona? Inakuwa ina play design hii, umeona? Yes. Kwa hiyo inakuwa ina play hapa hivi. Na viewers wa movie pia wanakuwa wanaonekana hapa, lakini pia kama kuna mtu atataka kuacha review hapa anaweza kaandika review. Umeona kama hapa wameandika fine movie, mtu anaweza kaacha review hapa. Lakini pia unaweza kaweka starring actor, wote wanaweza kuwepo hapa. Na baada ya hapo chini yake kunakuwa na related videos ambazo zinakuwepo, movie nyingine ambazo zinaendana na hiyo, na movie nyingine zinakuwa design hii, okay? Kwa sababu ya demand kubwa sasa hivi watu wanaangalia movies, lakini pia sio mpaka iwe movies, hata kama una series zako ya sessions unauza, labda unaweza kutumia design hii tofauti na course, labda una vipindi vyako vya kuuza vya video, unaweza kutumia hii theme ambayo unaweza kutengeneza kitu kama hiki, umeona? Kwa hiyo tuseme at the end inakuwa inaonekana design hii. Umeona hapa kunakuwa na movies kama unaweza kuona, na maana movies zinakuwa zinaonekana hivi. Then hapa chini pia zinakuwa ni movies, okay? Umeona zinakuwa zinaonekana design hii, lakini upcoming movies zinakuwa zinaonekana hivi, umeona? Na hapa unaweza kaweka movie playlist ya mtu anaweza kaja hivi. Kwa hiyo inakuwa iko design hii, umeona? Ipo design hii. Website inakuwa design hii, umeona? Yes, kama Netflix tuseme. Kwa hiyo mtu anaweza kalipia ili angalie movie au anaweza kaangalia bure, umeona? Sasa hivi picha zimeshafunguka, umeona? Yes. Kwa kitu ambacho tutakitengeneza ni hiki hapa, okay? Yes, I'm sorry. Yes, back here. So tutatumia WordPress kutengeneza hii website. Na hii theme inauzwa, hii theme. Kwa hiyo I will show you how to get it. Unaweza kupata hii theme kupitia RodLine, usijali. Kwa hiyo ukija sehemu ya RodLine, nadhani link nimeweka kwenye description, utapata hii theme, okay? Yes, ukija hapa hata uka search hapa Streamit, inaitwa Streamit. Ukisearch hapa itakuja hii hapa Streamit video streaming WordPress theme, okay? Kwa hiyo na mimi nitaitumia hii hapa ambayo ndo hii hapa, okay? Yes, kwa hiyo RodLine ipo inauzwa tu hela ndogo, shilingi 14,000. Utabonyeza download, okay? Utakuja utabonyeza download, then baada ya hapo utajaza majina yako hapa, utengeneze account kwa ajili ya kuidownload, au unaweza uka continue with Google. Okay, kubonyeza continue with Google unaweza uka login direct kwa kutumia Google, then hapo utaendelea, utachagua account yako ambayo unaitumia, una login with Google. Mfano mimi let's say ni login na hii hapa, okay? So itakuwa design hii kwamba una login chap chap, hata kama ni kwenye simu au kwenye computer, no problem. Then majina yako yatakuja ijijaze hapo, utajaza town na city kwa mfano hivi, then utatuma hela kwenye namba hii hapa. So utalipia kwa kutuma hela kwenye hii namba, then baada ya hapo ukiplace order tu mimi nitaona order yako, then tutaiconfirm. Uta login, utakuja hapa sehemu yako, sehemu ya downloads hapa ndio utakuta hiyo, utaikuta hiyo product ambayo umeinunua. Kwa sasa hivi hakuna, kwa hiyo utaikuta hapa, utabonyeza, itakuja na option ya download, uta download. Kwa hiyo hivyo ndo njia ya kuipata hii Streamit. Bonyeza link in the description uweze kuipata. So let's get back to the video. Kuja kutengeneza website yoyote, kama umeshafuatilia kutengeneza website kwa kutumia WordPress, Cha kwanza inabidi uwe na hosting. Kisha kuwa na hosting pia uwe na domain, okay? So hosting ambayo nitaitumia kwa leo inaitwa Orange Host, okay? Yes, so na wewe naweza nikakurecommend utumie Orange Host. Lakini hapa kuna vitu viwili. Hii tunatengeneza website ya kustream movie. Na kwenye kustream movie kuna aina mbili pia. Kuna zile za kuembed video kutoka let's say YouTube, lakini pia kuna option ya kuupload video automatic. Yaani uziupload direct kwenye website, okay? So itategemea na wewe unatumia option gani, okay? Itategemea unatumia option gani. Lakini the best option ni kwamba kama unakuwa na video zako labda ni za Kiswahili, ukizi-upload direct wewe kama wewe zitaonekana vizuri, okay? Kwa hiyo sasa kama zitaonekana vizuri, inabidi ukija kuchagua hosting, uchague hosting yenye storage kubwa, okay? Kwa sababu kama utachagua kwa mfano, ngoja nikuonyeshe hapa. Let's say to view plan for Orange Host, okay? Yes, kuna plan kama hizi. Unaona hii wanatupa GB 5, hii wanatupa GB 10, hii wanatupa GB 15. Ukinunua ya GB 5 ni hela ndogo. Ikitokea hiyo storage imejaa, hautaweza kuendelea kupakia movie kwenye hiyo server yako. Umenipata? Ehe, unakuja unaangalia. Kuna storage ambazo, kuna ambazo zinaenda storage kubwa at least. Umeona kwa mfano hii inaenda hadi storage 30 tu. Nadhani GB 30 inakuwa sio nyingi sana. Kwa hapa nina recommend utumie wewe kama unataka kutengeneza, kwa sababu mimi Orange Host ninaitumia tu purposely kwa ajili ya kuwaonyesha jinsi ya kufanya, jinsi ya kutengeneza website. Lakini na recommend ucheck Namecheap, kama plan za Namecheap, okay? Hii hosting inaitwa Namecheap, au at least wanakuwa wana plan ambayo haina GB nyingi. Mbali na Namecheap, unaweza ukatumia Namecheap au ukatumia Hostinger. Ukitumia hiyo shared host ya Orange kama nilivyokuonyesha hapa, mwisho wa siku utastuck kwa sababu utakuwa na storage ndogo na itajaa. Umeona? Ukinunua kama hii ya $1 ambayo $12 kwa mwezi, utakuwa na storage ya GB 5. Ukiupload GB video tu 5 ambazo zina GB moja moja, ina maana nani yako hosting inakuwa imejaa. Na kama imejaa basi hautaweza kufanyaje? Hautaweza kuendelea, okay? Yes, kwa kuna connection issues ndio maana imegoma kufunguka successfully, lakini no problem, ngoja tu reload tena. Nitaka nikuonyeshe Namecheap plani zao zikoje, kwamba at least kuna muda wanatoa storage ambayo inajitosheleza kidogo. Back to Hostinger pia na wenyewe wana hicho kitu kwamba wanakupata GB 300 ambazo kwa kazi ambayo utakuwa unaitumia kufanya kama website ya movies, ina maana inakuwa inafaa. Lakini ukitumia Orange Host hapa, nadhani baadaye itakuja kuwa shida kwa sababu storage ni ndogo. Okay? Yes. So hii ndo Namecheap, okay? Umeona Namecheap ukija sehemu zake za hosting, kwa mfano tukija hosting plan, tukicheki hata hapa kwenye hosting, labda shared hosting, utagundua kwamba wana plani ambayo inaweza ikafaa kidogo. Umeona kuna plani ambazo zina hizi unlimited SSD storage. Kwa ukichukua hata hii, ina maana storage yake inakuwa ni unlimited, unaweza ukapublish video nyingi. Mbali na hiyo, kuna Hostinger pia wanajitahidi pia, ukiangalia storage zao kwamba hii hapa ya GB 8 wanakupa storage GB 200 na hapa GB 200. At least kwa movie inaweza ikafaa GB 200, umeona GB 200 iko hivi. Kwa hiyo unaweza ukatumia design hiyo pia, ukatumia either Hostinger au ukatumia Namecheap, lakini zipo hosting nyingi, sio kwamba hizi mbili tu, unaweza ukatumia pia hosting nyingine, okay? So hicho nilitaka nikwambie kwamba ukikosea kununua hosting kwa website ya kutengeneza website kama hii ya kustream movie, itakuwa shida au itakuwa changamoto kwa sababu storage itajaa, na ikijaa itabidi ufute files au upgrade hosting yako. Na gharama za kuupgrade hosting kama umeshainunua huwa zinakuwa juu sana kuliko kununua kutoka mwanzo. So utafuatilia hicho, hakikisha una hosting ambayo itakuwa na storage kubwa, okay? Yes, so let's get back to. Lakini kama utatengeneza video, utakuwa video zako ni za kuembed from somewhere, nadhani there is no need of kuwa na storage kubwa, kwa sababu utakuwa na embed video kutokea mahala sehemu nyingine, either pawe Dailymotion Au Vimeo au YouTube. Lakini kwa sababu ya copyright and something like that, hautaweza kuupload video ya mtu mwingine kwenye hizo platform unless utumie mpaka isiwe na copyright. The other thing ni kwamba kama au kuna njia nyingine ya kutumia APIs kufetch movies kutoka kwenye API providers ya wenye server. Kwa labda kama utatumia hiyo, unaweza ukatumia hii ya Namecheap kwa sababu storage ya movie itakuwa inakuwa embedded, haichukuliwi direct kutoka kwenye, hai-uploadiwi direct kwenye hosting. Nadhani hapo umenipata. So for me now, mimi nita login hapa kwenye cPanel yangu ili tuweze kupata domain to install WordPress, then tuweze kuendelea. Kwa hiyo hakikisha una domain, una hosting, lakini kama hauna, ukija kununua hosting nadhani unaona wanakuwa wanatoa free domain. Umeona hapa free domain, free domain. Kwa hiyo unaweza ukapata free domain hii hapa, free domain, na hii plan pia ina free domain. Kwa hiyo usiwaze kuhusiana na domain, unaweza ukapata free domain hapo. Back to hii hapa pia na wenyewe wanatoa domain name hii hapa inakuwepo. Hata kwenye plan hii hapa nyingine domain name wanakuwa wanaitoa. Umeona? Nadhani pia na Hostinger the same thing wanafanya, okay? Yeah, wanakuwa wanafanya hivyo hivyo kwamba domain pia wanakupa, umeona? Umeona free domain? Yeah, free domain hii hapa free domain. Kwa hiyo unaweza ukapata free domain ukinunua moja wapo ya plan hizo hapo, free domain, na hii pia inakuwa na free domain. Kisha kabla hujanunua una confirm kama free domain ipo, unless otherwise itakuwa changamoto kwa sababu utabidi ununue tena domain kutoka kwa watu wengine. Okay? Yeah, so that's how it is. So now ambacho nitakifanya ni nitalogin hapa kwenye Hostinger yangu. Yeah, nitalogin kwenye Hostinger, then tuweze kuinstall WordPress na kuanza kuinstall kila kitu. So hapa nita continue with Google. Yes, nita continue with Google na this is my account. Okay. Yeah, so this is my account. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Please kumbuka kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia video zangu. Nadhani utajifunza mambo mengi zaidi ukisubscribe kwa RodLine. Na this 2024 tuna commitment ya hali ya juu kabisa kwamba tuta make a lot of videos. Na sasa hivi video na make kutoka kwa recommendations, viewers wanataka nini. So if you give me like, oh, RodLine, tengeneza tutorial ya kitu fulani, that I will make it. Okay? Yes. So mpaka hapa nimeshaingia kwenye cPanel yangu. This is my control panel. Umeona cPanel hii hapa. Sasa ukishanunua domain, umeona hapa ninayo domain tayari. Na kama hujai kuinstall WordPress utaona ambavyo nitafanya. Please, kama utakuwa na changamoto yoyote kwenye hizi steps ambazo nazifollow, una comment in the comment section below. Nadhani I will give you quick support. Okay? Yes. So nitakuja nita install WordPress kwenye domain yangu ambayo ni digitallabtz.com hii hapa. Then nikishakuja hapo, okay, so I remember nilikuwa nina nani, ngoja niifute hii, then to install mwanzo from scratch. Okay. Yeah, so remove installation. Let's remove this installation. Naifuta kwa sababu haikuwepo. Yeah. So ambacho nakifanya, unakuja kwenye hosting. If you saw my step, if you saw it, I wanna show you here. Kwa nirudi nyuma pia kwa ajili ya mtu ambaye hajanipata fresh hapa. Kwa hiyo ambacho nakifanya, kuna sehemu ya WordPress Manager, unaweza kubonyeza hapa au ukashuka hapa chini utaona pameandika Sulfaclus App Installer, unaweza kutumia hapa au WordPress Manager pia inakuwa hapa. So ukiklik sehemu yote kati ya hizi upande wa WordPress, you'll get this, utapata hii dashboard ya Sulfaclus. Okay? Ambacho utakifanya unabonyeza install WordPress. Okay? Install WordPress, unachagua domain. Again, hapa kuna HTTP, HTTPS, kuna HTTPS/www. Please make sure that unachagua HTTPS::www. Kwa sababu gani? Hii itasaidia endapo mtu atasearch domain yako kwa kutumia HTTPS atapata website yako, lakini pia akisearch kwa kutumia www bado atapata website yako. So make sure that unakuwa umechagua ambayo iko vizuri hapo, unless otherwise mtu akisearch kwa www inamletea error, security error kwamba I say this page is not available at the moment. Okay, so make sure that unachagua ambayo iko perfect. Okay, yes. Then baada ya hapo ukishachagua hapa directory /wp unaifuta hii.
La sivyo website yako itakuwa ni inakuwa .com mpaka mtu aweke /wp ndio itakuwa inafanya kazi. So make sure that unaitoa hiyo directory. Then baada ya hapo utakuja hapo utaandika jina au username ambayo utakuwa unaitumia kulogin kwenye website yako. Mimi kwa mfano sasa hivi nitatumia Streamit, okay, Streamit, yes. Password, utaandika password ambayo utakuwa unaitumia kulogin. So I'm going to use this password, okay, yeah, let's use this password. Email, utaweka email yako itakusaidia endapo kutoka kuna shida kwenye website, so utakuwa una refer email kuona kwamba shida niko wapi. So inabidi uweke email ambayo iko valid hapa. Kwa sasa hivi mimi nitaacha hivi kwa sababu this is the demo website, okay, yes. So hapa utaandika jina la website. Kwa mfano mimi nitaita Roadway, kwa mfano Roadway, yes. Labda hapa kwenye tagline utaweza kuandika the home of Swahili movies, okay, the home of Swahili movies kwa mfano. Lakini hivi vitu hii hapa site name na description tunaweza tukaiedit pia tukisha install WordPress, so don't worry about that, okay, kwamba hey, nisipo edit hapa itakuwaje? Tukisha install WordPress, kwa mfano nikiinstall hapa, tukiingia kwenye dashboard ya WordPress again, tutakuwa tuna uwezo wa kuaccess hizo features, okay, yes. So in a takes you some seconds, WordPress inakuwa installed successfully. Kwa hiyo tukitembelea hii domain sasa hivi itatuletea kwamba sasa hivi ina website something like yes, you see Roadway tuliyoiandika hapa, hii hapa Roadway. Yeah, kwa website yetu mpaka sasa hivi inakuwa inaonekana hivi. Okay? Sasa ambacho tunakifanya, tunakuja kubadilisha hii template ambayo ni ya default template, tunaweka template ambayo tumeinunua ambayo ni Streamit, then tunaanza kuifanyia kazi. Okay? Yes, so nita login kwenye WP admin ya WordPress. There are two ways to login kwenye WP admin ya WordPress. Number one ni kama kubonyeza hiyo link. Namba mbili, unakuja hapa unaandika hii domain, unaandika /WP admin, then una login kwenye hii dashboard ya WordPress. Umeona? So ukiangalia hapa kwenye URL, hapa URL inakuwa inaandika ile domain ambayo tuliselect wakati wa kuinstall WordPress. You see ni digitallabtz.com. Yes. So kitu kingine ambacho tutakifanya hapa ni kwamba utakuja kwanza kufanya setting moja hapa kwenye setting, kwenye permalink, permanent link tuseme, yani nikisema permalink. Kwa utakuja uta select post name. Ukiselect post name ni kwamba in case umeshare kitu au video zako zitakuwa zinaonekana under a certain directory. Kwa mfano lodline.co.tz/movies, sio slash, inaweka tarehe kama hivi. Umeona? Kwa hiyo tunaka set post name. Kwa ina maana kile kitu ambacho unakirefer ndo kitakuwa kinaonekana. Kwa mfano hapo umeona wameandika /sample post. Okay, hope you get me there. Then baada ya hapo tunakuja tunaingia sehemu ya appearance themes. Mwanzo tumeshaona nani yetu inaonekana hivi, website yetu inaonekana hivi. Then utakuja utaclick kwenye add new theme, na hiyo theme ambayo ulinunua hapa kutokea RodLine ambayo ni Streamit, okay, ndio utakuja kui-upload. Okay, so ilikuwa ni hii hapa Streamit, umeona hii Streamit, okay, yeah, hii Streamit. So ambacho nitakifanya, no, this is not Streamit. Kwa hiyo ambacho nitakifanya ni hapa na install hii theme. Yeah, so ambayo ukishanunua hii Streamit kutoka RodLine hapa ambayo itakuwa ni theme. So tunachokifanya tutakuja kui-upload hapa, umeona? Kwa kwenye upload theme unakuja unachagua choose file, ile file ambayo umeidownload na unakuja kui-upload hapa. Kwa sasa mimi nimeshai download ambayo ni hapa Streamit video, so nitai upload hapa, umeona? So niki-upload nabonyeza install. Yes, so nabonyeza install, tuna take some time kidogo then ina install. So tunaipa muda kidogo. Yeah, naipa muda kidogo then ina install. Yeah, sasa kuna kitu kingine ambacho ikiwa inaendelea kuinstall inabidi nikwambie. Kwenye hosting companies nyingi zinakuwa zina default upload limit. Nikisema default upload limit ni kwamba wanakuwa wameruhusu kwamba hey, mtu atakuwa anaweza kuupload kitu cha GB 5, GB 2 labda au MB 1 au MB 10. Okay. Lakini sasa kwa upande wa hii website inabidi kwenye hosting yako Ubadilishe, okay? Ubadilishe upload limit. Ngoja nikuonyeshe, ngoja ni login hapa, ngoja ni login tena kwenye cPanel nikuonyeshe kwamba inabidi ubadilishe upload limit. You see? So usipofanya hivyo ina maana utakuwa na upload files zinagoma, yaani utakuwa na upload file zinagoma kwamba hii file uweze kuiupload na size ya kuupload ni ndogo. Sio, umenielewa? Yaani kwamba umekulimit upload kitu cha MB 2, afu wewe una movie ya GB 1. Ina maana kwenye WordPress hautaweza kuiupload. Kwa nini? Kwa sababu size imekuwa kubwa na nani yake imekuwa ndogo. Sasa ukija kwenye cPanel, kwa wale wanaotumia cPanel, ukija hapa sehemu ya, ukija ukishuka kwa mfano hapa sehemu ya software, hapa hivi software, kuna hii sehemu ya PHP multi PHP in editor. Ukiklik hapa ndio utakuta all settings ambazo zinahusika na swala la nani, na swala la hiyo, la hizo nani, la hizo upload limit. Okay, so inakuwa hivyo. Kwa nikija hapa multi PHP hapa hivi editor ikafunguka, ina maana itaniletea options, na baadhi ya options ambazo zinakuwepo ni options za domain ambazo tunazo. Okay, so this will give it some moment ifunguke, lakini pia na hii bado ina upload, tuipe muda, ita load, itatuletea majibu hapa. Okay, yes, hii hapa. Yeah, so itakuja kitu kama hiki. Ngoja mtandao wangu uko slow kidogo, lakini we're gonna make it please. So ngoja tusubiri ifunguke hapa. Kwa hiyo ambacho tunakifanya sasa hapa ni kwamba tunakuja ku increase limit, upload limit. Tuki increase upload limit hapa hivi, unakuja hapo unachagua domain yako. Kwa mfano kwenye hii hosting ninazo domain nyingi, lakini domain ambayo tunafanya nayo kazi sasa hivi ni hapa digitallabtz.com. Kwa hiyo unaiselect hapo kwenye hizo domain unaiselect. Okay, ukishaiselect ita load, then itakuletea settings ambazo inabidi sisi tuzi adjust, ambazo ndo tunataka tuzifanyie adjustment ili tutoe ile changamoto ya upload maximum limit. Okay, yes. So umeona hapa imefunguka hii. Ukija hapa chini umeona upload maximum file limit hii hapa. Umeona hii maximum file tumepewa MB 2. Sasa kama una GB 1 huwezi kuupload kwa sababu itakwambia ise unaruhusiwa kuupload MB 2. Ambacho unakifanya unaweza kaja hapo ukaedit ukasema tufanye GB 1 labda au GB 2. Kwa mfano ngoja nikuonyeshe sasa hivi utanielewa. Ngoja niingie kwenye WordPress kabla sijabadilisha upload limit hapa, kabla sijabadilisha hapa, then uone kwamba sasa hivi tuna uwezo wa kuupload file ya size gani. Okay? Yes, imegoma kuupload, mtandao uko down. Let's upload it again. Mtandao uko down, mtandao issue. Then upload, nili upload tena. Okay, let's see, upload this. I say mtandao wangu unasuasua, I'm really sorry guys, lakini let's do it again. Okay. Kwa mfano ninachotaka kuonyesha ni kwamba nikija hapo kwenye WordPress, nikija kwa sehemu ya dashboard, nataka uone sasa hivi upload limit ni ngapi kabla hatujafanya adjustment, then uje ucompare tukishafanya adjustment, uone tofauti ambayo ipo, ndo utakuja kuelewa kwamba tunafanya nini haswa kwa sasa hivi. Kwa mfano tukija sehemu ya media hapa, media library, okay, media library, ili tuone kama tujifanye au tujaribu kuupload kitu, then tuone sasa hivi maximum upload limit ni ngapi, then utagundua sasa hapa nilichokuwa nataka kukwambia, kwa sababu watu wengi wanafeli hapa hivi. Mtu anakuambia hey, mbona na upload vitu haviingii, mbona na upload vitu haviendi? Kumbe upload limit imeshafikiwa au upload limit ni ndogo. Yaani unakuta umeruhusiwa kuupload kitu cha MB 2, alafu una upload kitu cha GB 10 au GB 1 au MB 500, MB 200, MB 10, lazima ikatae. Okay? So let's give it some moment ifunguke, ni kuonyesha kwamba before tuja make changes hapa, what is happening kwenye real website. Okay? Yes. Again, remember subscribe kama it's your first time to watch my videos. Ninakuwa na video nyingi, video tutorials nyingi kwa ajili ya watu kujifunza masuala ya tech. So nadhani ukisubscribe Utakuwa umefanya maamuzi mazuri this 2024. Okay, yes, so it's taking some moment to load, but I think no problem, we're gonna fix everything to date. Yeah, so kwa mfano ukicheki hapa kwenye media, umeona maximum upload size hapa sasa hivi ni 2. Umeona maximum upload file size ni MB 2. Hii MB 2 zinatokea wapi? Zinatokea hapa kwenye hosting hapa hivi, hizi hapa MB 2. Sasa ngoja nibadilishe niweke GB 2. GB 2 ni sawasawa na 2048. 2048 sawasawa na GB 2. Okay? Na hapa kwenye post maximum size tufanye GB 1. Tuseme 1024 GB 1. Okay? Yes. Kuna setting nyingine ambazo nitakuonyesha. Kwa mfano kuna hii hapa maximum execution time sasa hivi ni 30. Ngoja tufanye sekunde 60 ambazo sawa na dakika moja. Hii inamaanisha nini? Kwamba ikitokea kitu kinafanya kazi ndani ya sekunde 30 hakijakamilika, ina block, inaacha kuload. Sasa ukiongezea muda kama time, kama hii input time na execution time zikawa dakika moja, ina maana hicho kitu kitakweli ndani ya dakika moja mpaka kiweze kufanya kazi. Nadhani tumeelewana. Then baada ya hapo nita click apply, save changes. Yeah, umeona successfully saved, changes saved hapa, hii hapa. So tumesha save hapa. Sasa tuje hapa tuliload hii page. Na maana itabidi tu expect baada ya kuwa na MB 2 hapa sasa hivi tuwe na GB 2. Umeona hapa hivi. Kwanza ukisha set hicho kitu ina maana umeona maximum upload file size GB 1. Why? Tumeset GB 1. Let me check. Okay, oh, this is for post. Okay, post. Hii melody ya post. Okay, let's to make it GB 2 na yenyewe. Haina shida. 2048 sasa na GB 2. Then nitasave hapa. Then nitakuja hapa tukirefresh hapa tutaona maximum upload file size is equal to 2 gigs. Okay, 2 gigabytes. Umeona sasa 2 gigabytes. Kwa ina maana sisi hapa tuna uwezo wa kuupload kitu cha GB 2. Umeona? Ukisha solve hii tatizo ndio unakuwa umekamilisha kwamba hakuna error yoyote itatokea wakati una upload kitu chochote kwenye website yako ambacho kipo chini ya GB 2. Lakini sio kwamba eti minimum ni GB 2 tu. You can increase up to 4 5 kulingana na wewe unatakaje, kulingana na faili ambazo utakuwa unazi upload, okay? Yes, so nadhani umeelewa concept ambayo ipo kwenye swala la upload maximum size. Kuna kitu kilikuwa kinatokea hapa kama umegundua kwamba tulikuwa tuna install theme inagoma kuinstall hii hapa. Sasa hivi imeinstall. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hiyo hiyo kwamba theme hii ina MB 9 lakini hosting inaturuhusu sisi tu upload kitu cha MB 2 tu. Kwa hiyo tulivyo fix hii changamoto hapa, tukabadilisha hapa upload limit, ndio imekuja kuruhusu pia na theme ikubali. Kwa hiyo hakikisha hii solution au changamoto ya WordPress kwenye upload, please hakikisha unaisolve, unless otherwise itakuharibia kazi nyingi. Okay? So baada ya kuinstall ile theme yetu ambayo tumeinunua kutokea hapa RodLine, hii hapa shilingi 19,000 tu. Okay? So utakliki install, itakuja hii hapa. Then ikishafika hapa kuna plugin ambazo zinakuwa recommended, hizi hapa utazi install. So una click begin to install, una install hizi plugin. Okay? So kuna sometimes unaweza click bulk then uka click install. Kuna muda mwingine inakubali, kuna muda mwingine inakataa. Kwa hiyo it depends. Ikikubali good for you, ikikataa itabidi uinstall one by one. Okay? So kwa mfano nyingine hapo umeona kwa mfano imegoma hapo. Critical error, I don't know what. So ikigoma hamna shida, sio kwamba eti theme inakuwa haifanyi kazi, hapana. Itabidi uinstall one by one. Okay? Kwa hiyo hamna shida. Kwa hiyo tuna load pale pale tunazipata, then tunaanza kuinstall moja moja. Nadhani hapo inakuwa inakubali. Okay? Yes, so inakuwa design hiyo. Kwa hiyo tukirudi hapa, umeona hizi zimegoma tena. Elementor install, installed tayari. Then let's try to install 3 of them at once. Install. Umeona critical error. Kwa hiyo tutarudi tuta install kawaida.
Install kawaida. So you do that mpaka umalize zote. So I'm going to speed up. Yes, so baada ya kufanya installation ya plugin zote ambazo zinakuwa recommended, then unaziactivate. Kuziactivate tunaziruhusu sasa zifanye kazi. Okay? Yeah, so pia nimeselect in bulk. Yeah, so naona kuna some delays. Okay, kuna nyingine ziki install zina redirect to another page kama Elementor hapo umeona. Ya hapa hivi, kwa hiyo ndo maana imegoma ku auto install zote, lakini back here utaona hizi bado zinatuambia tuzi activate. Let's try to activate them. Kama kuna ambayo ina redirect itafanya hii process igome. Umeona kuna moja hapa naona inataka ku redirect. Yes, all of them installed successfully, zote zimekubali. Tukitembelea website yetu sasa hivi tutaona kuna changes, sio ile mwanzo. Sasa hivi itakuwa inaonekana design hii kwa sababu tumeshabadilisha theme, itakuwa inaanza na Streamit. Okay, yes, so this is how it is. Okay, sasa ambacho kinafuatia sasa baada ya hii step ni kufanya kitu kinaitwa customization. Customization ndio tunaona, umeona kwa mfano kitu kinaonekana hivi sasa hivi, umeona. Sasa ambacho tunakifanya ni kuanza kutengeneza customization, kuifanya iwe vizuri. So kuna two ways. Number one, kuna kuinstall demo pages. Okay, demo pages. Umeona hapa inaniambia create pages. So tunaweza tuka create pages. Okay, yes, tunaweza tuka create pages au tunaweza tuka install, wanaita kuinstall demo content. Mfano tukija kwenye theme hapa, tukaja hapa theme setup, kuna option ya kuinstall, tuna option ya kuinstall hapa, umeona maximum execution time 1000. Umeona huku zilivyo hizi setting, ndio hizi PHP configuration ndio nilikuonyesha hapa. Okay, hapa hivi. So at least bado tupo hapo. Umeona maximum execution time ni 1000, sisi tulifanya 60. Kwa hiyo ngoja hapa nije nifanye 1000. Umeona hapa nifanye 1000. Okay, tuje tuangalie tena maximum input variable 3000. So hapa tulikuwa tumefanya ngapi? Input variable ni 1000, tuseme 3000. Okay, so hizo settings zinakuwaga hapo 3000. Alafu maximum input time 300, sisi tumeweka 60. Alafu maximum memory limit ni 256, 512, sisi tumeweka 256. Kwa hizo zote tuna change hapa hivi. Okay, hapa hivi memory limit ngoja tuweke GB moja kabisa, 1024. Okay, yes, 1024. Alafu hii maximum input time inakuwa kwenye hosting, input time ni 300. Ngoja tubadilishe hapa tuweke input time 300. Okay, then tukisave hii, tukisha save hii tukaja tuka refresh hii page, hii page inabidi tusikutane na hizi alama nyekundu hizi. Okay, so hizi alama nyekundu inabidi zipotee hizi. Okay, yes, umeona hamna tena kwamba tumeendana compatibility ya hii hapa. Then tuta click start. Okay, itafuata kwenye child theme. Child theme unaweza ukainstall au usiinstall. Unaweza uka click skip. Child theme inachofanya ni kama utahitaji kutumia custom code ndio utatumia hii hapa. Then tunakuja kwa plugins, we are all set, speed up, tumesha set kila kitu. Tunakuja sehemu ya content, install demo content. So sometimes ina take some time. Kwa hiyo uta install demo content. Ukiinstall demo content ndio zitakuletea ule uhalisia wa website, okay? Yaani kwamba website ingebidi ionekane vipi. Lakini it's not always the good way. Pia unaweza kutengeneza from scratch kama unajua kutumia Elementor. Kwa sababu kwa kuwa tushapata layout, sometimes unaona inakuwa ina fail, umeona? Ikifika 5 kwa sababu ya hii network ina block, inaanza tena moja. Umeona? 1 2 2%, 3%, 3%. Okay, ikifika 5 ina block tena inaanza hivyo.
Nilisha examine hii changamoto, nikasubiria nikasubiria, nikaona kwamba sometimes inaishia hapo. Umeona imeanza zero tena. So what we do ni kwamba you can come to ready, ukaendelea. As long as tushapata plugins, tushapata kila kitu, tunaweza tukatengeneza hii from scratch kwa kutumia Elementor bila kutegemea hizo pre-made templates. Tunafanya vipi? Let me show you sasa. Ambacho nakifanya kwanza, utakuja hapo kwenye pages, utaangalia je, zipo pages zipi ambazo zipo. Okay? Pages gani ambazo zipo? Umeona? Zipo hizi pages, okay? Sasa mimi nitatengeneza page ambayo itakuwa ni home page ambayo mtu akitembelea atakutana nayo kama landing page hivi. Kumbuka kama unafahamu kutumia Elementor, Elementor inakupa uhuru wa kutengeneza layout yoyote ya website. Kama unafahamu Elementor. Kama wewe ni developer hata una experience au unajifunza, ndio ufahamu kwamba kuna kitu kinaitwa Elementor Web Page Builder ambayo inatusaidia sisi kurahisisha hii kazi ya kutengeneza layout. Layout ni ule muonekano. Yaani kwa mfano huu muonekano unataka kutengeneza muonekano kama huu, Elementor inakusaidia. Sasa Elementor pia inayo free na premium, okay? Kwa hiyo utachagua utumie free au utumie premium. Lakini free pia inaweza ikafanya kitu, lakini pia na premium ipo. Kwa RodLine premium tunaiuza shilingi 9,000 tu, 9,900. Kwa hiyo unaweza kupata pia Elementor Page Builder ambayo itakusaidia kurahisisha hii kazi. Lakini pia unaweza kutumia free kama utaona una hela ya kununua premium, ya unaweza kutumia free, sio mpaka utumie hiyo. Sasa hii tutaita home, itaita home page, then nitapublish hapa hii home page. Yes, at this time hii home page haina kitu. Tukijaribu kui view page haina chochote. Umeona? Haina kitu. Na hii sikuchanganya hii S Streamit ni preloader, umeona haina kitu. Ambacho tutafanya, tutakuja kwenye customize, tuilink hii page kama home page. Kwamba tuilink to iwe home page. Okay? Tunafanya vipi? Unakuja customize, then unakuja sehemu ya home page settings, unaimake hiyo as a home page. Okay? I'm going to show you everything. Don't worry. So itaload hapa, itatuletea menu au setup za hii theme. Umeona kila kitu hiki. Then kwa kuwa sasa tuna set hiyo nani home page, niki scroll back here utakuja utaangalia hapa sehemu ya home page setting, nitakuja kwamba static page, then nitachagua page ambayo tumeitengeneza ambayo sisi tumeita jina la home. Home page, home page. Yes. Tukishafanya hivi mpaka sasa hivi unaona website yetu inaonyesha giza tu, hamna kitu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kwenye website yetu hatuna kitu chochote kwa sasa. Kwa hiyo ambacho unaanza kufanya sasa ni let's say uweke movies, uanze kuweka movies au uanze kuweka images and whatever. So ngoja tuweke kwanza images. Kwa hiyo naweza nikaja hapa hivi, sasa hivi tuna logo tu. Naweza nikaja hapa kwenye roadway nikatengeneza labda menu. Okay? Tengeneza menu ambazo tutaziweka hapa, menu ambazo zitaonekana kwenye website yetu. Kwa mfano sasa hivi kwa upande wa movie sasa, kwa sababu hii ni ya movie, unaweza ukaja kwenye upande wa movie, kwa mfano movie iko hapa movies, tukaja sehemu ya genre hapa, okay, tukatengeneza hii hapa ambazo inakuwa ni kama category fulani hivi. Yeah, kwa sasa hivi unaona ambazo zipo, kwa mfano kuna action, adventure, animation kama hizi hapo hazipo. Sasa unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe ukaandika hapa hivi. Kwa mfano labda tuongezee ipi hapa, labda Swahili. Okay, hivi Swahili. Nikiklik add genre inakaa inaongezeka. Umeona? Hii hapa Swahili inaongezeka. Sasa tukimaliza hivyo tunarudi kwenye customize. Kama unakumbuka appearance, customize, unarudisha sasa, unakuja kutengeneza navigation menu. Navigation menu ni hizi menu ambazo zinakuwa hapa juu. Let me show you. Kwa sasa hivi tunaona hamna menu yoyote. Sasa hivi tunaona hamna menu yoyote, lakini ni kwamba tunaweza tukatengeneza menu zikakaa hapo na zikaonekana vizuri. Umeona? Ya hapo umeona hapa hamna menu hapa hapa. Hapa kama unapacheki. Kwa hiyo nitakuja sehemu ya menu, ipo option ya menu kabisa. Hapa menu, nitakuja sehemu ya front menu, main menu hapa. Main menu ambayo inakuwa ni top ambazo zinakuwa hapa. Then tutakuja tutazitengeneza sasa, tutaweka add item. Add item tunataka ianze home labda.
Okay, tuseme TV show, tuweke movies. Okay, umeona ishaanza kukaa hapa juu movies. Then labda tuje kwenye movies tuweke zile genre sasa, hizi ni movie genre hapa, hii hapa, hii hapa genre. Kwa wapi genre? Kwa wapi movie? Hii hapa. Labda tuseme tuna action, animation. Nachagua hizo menu ili zionekane pale, labda mystery, labda tuseme na scientific fiction na Swahili. Umeona tukipublish hii, umeona hizi zimekaa hapa. Kwa sasa unaona zimekaa vibaya, ni kwa sababu screen ni ndogo, lakini tukimaximize hivi, umeona hizi zimekaa vizuri. Kwa hiyo ina maana kama ni mtu anatembelea website yako, anaweza kaja hapa akabonyeza movies, akabonyeza action, atapata animation. So utaweka hizi kulingana na wewe unatakaje. Yes. Back here. Kwa hivi hizo menu ndo tunavyoziweka. In case una, yani hapa nakuonyesha kutengeneza kama pro, yani mtu ambaye hutegemei kutumia pre-made template, unatengeneza from scratch, ndo nachokifanya hapa. Okay? Yes. Kwa ukishamaliza sasa tutakuja kuedit ile home page. Kwa hiyo nitakuja ile kwenye pages, all pages, kwenye home page, hii home page edit. Kumbuka page builder ambayo tunaitumia ni Elementor. Kwa hiyo ina maana tuta select kuedit hii page na Elementor. Umeona hapa juu edit with Elementor, nita click edit with Elementor, Elementor ita load. Okay? Yeah, this is Elementor. Okay? Kumbuka subscribe guys, na video itakuwa ndefu kidogo lakini no problem. Nahitaji tufahamu kila kitu mwanzo mwisho, tutengeneze kitu ambacho kinaeleweka. Yaani ukiangalia hii video mwanzo mwisho ufanye kila kitu mwenyewe bila hata usaidizi wowote. Okay? Yes. So ukishafika kwenye Elementor inaanza kukupa options. Kwa mfano tukishamaliza hii hapa, inayofuatia option tunatakaje? So Elementor na video ya kuelezea jinsi ya kutumia Elementor kwa sasa hivi sitaelezea kwa sababu video itakuwa ndefu sana. Kwa hiyo nitakuja hapa labda nitaweka slider. Umeona? Labda nitaselect hapa kwenye hii option tutachagua, tutakuja tutaweka labda slider, labda image carousel. Okay? Sema image banner slider. Tutumie image carousel hii, nitaweka hapa. Then nitakuja nitatafuta picha. Nitazi upload hizo picha, nadhani nishatengeneza website ya movie, kwa hiyo kuna hizo slider nadhani zipo hapa. Kuna slider tulikuwa tushaziandaa, hizi hapa, hizi hapa. Yes, come on. Hizi hapa tatu. So tutatumia hizi hapa. Tutazi upload hapa, nitaziselect pia, alafu tutatumia hizi hapa. So let's wait for them to upload again, tutaendelea. Okay guys, remember to subscribe please. Subscribe 2024. Nataka tufikie 10K. Let's meet up 10K. Kwa tufikie watu 10,000. So subscribe na ndo support ambao unatoa, una support online kwa kusubscribe tu. Okay? So subscribe, nadhani kila kitu kitaenda fresh. We are going to keep making a lot of videos. Then nita insert gale hapo. Nita select hapa slide to show 1. Okay. Yes, so zinakamilika hapo poa, zinakaa shwari. Nadhani mpaka hapo ishakaa hizi hapa. Then thumbnail tuseme full. Yes, umeona full. Okay. Yeah, so slide inakuwa hiyo ndo slider. Additional setting hii itakuwa zina slide baada ya sekunde 3. Okay. Yes, sekunde 3 upload. Okay. Tukija kwenye website yetu huku sasa ambapo sio Elementor, tukacheck sasa, utaona kwamba tulipofikia. Umeona? Yes, kuna kitu kama hiki ambapo tuna hii slider. Umeona tuna hii home page, lakini pia kuna hizi slider. Lakini home page imeanzia huku juu kwenye nani, kwenye navigation menu. Hiyo kitu tunaweza tukaifix vipi? Tunaweza tuka-add empty menu hii hapa. Hii empty tuipandishe hapa juu. Okay. Okay, hapa hivi. Nikifanya hivyo ina maana tukisave hapa, ukija hapa tuka refresh, utaona hii imeshuka kidogo chini. Oh, haijashuka kwa sababu pale hamna kitu. Kwa hiyo tunaweza tukasema padding bottom, hii tuiongezee padding hapa hivi. Then the margin top, let's say margin top, tutumie rem Tumia rem, tuseme margin top, tuseme 10. Okay. Lengo nataka hii ianzie hapo hapo. So nikisave hapo, nikaja hapa nika refresh, maana inabidi ishuke kidogo. Hii ya imeshuka sana. Maana nataka ianzie hapa. Hizi sliders zianzie hapa hizi. So nitakuja hapa tena tutasema labda 5, labda 6, padding top 6. Haya, kwa tuone kama imepungua hapo. Yes, so let's make it 4. Tufanye 4. 4 padding top 4. Nadhani hapo itakaa vizuri sana hapo. Yes, naona imekaa fresh. Umeona? Yeah. Sasa hii hapa kuna muda unaona inaishia hapa, labda tunataka tuisogeze mbele, tunaweza tukaiongezea padding kama hii. Naangalia kwa mfano hapa iko box D, tuweke full width. Okay. Tukiweka full width haitakuwa hivi inaishia hapa, itasogea huku. So let's refresh back and check. Wow, umeona inaanzia hapa. Of course inaanzia hapa, lakini ni kwa sababu ya hizi nani, ngoja tuzitoe hizi button hizi minimum height. Okay, ngoja tutoe hizo controller. Yeah, so Elementor unakuwa unafanya kitu afu unaona kwamba unachokifanya kinabadilikaje. Okay, ndio uzuri wa Elementor, ndio power ya Elementor. Okay. Yeah, so naweza nikacheck pia hata hii position arrows, position inside, inside ndio hizi arrows. Color. Sometimes unaweza kukuta kwamba hii hapa hii space unayoiona hii inasababishwa na hii size ya hii image. Kwa kama unaona website inaanzia hapa, ina maana ukitengeneza hizi banner hakikisha zina size ambayo itafiti hadi hapa. Umeona kwenye kuedit au kuzicreate hizi. Umeona hii inajaa, changamoto umeshaona. Umeona hii inajaa hii. Kwa size ndio inaharibu. Ina maana hii size zote zingekuwa zina size kama hii pale zingekaa vizuri. Lakini unaona hizi za size ndogo, hizi ni za size ndogo na hii ni size ndogo, hii inajaa. So hii hapa ukija kutengeneza hii nzuri, hakikisha una size ambayo inafiti hapa. Okay? So tukishamaliza hapa utakuja labda utasema tutatengeneza kwa mfano tutaweka head hapa. So nitakuja niweke title, nitakuja hapa nitachagua title heading, labda tuweke top movies kwa mfano hivi, top movies. Okay, top movies. Then hii tuifanye H3 au H4, tuiweke center, tuifanye white, top movies. Okay, then tu update hapa, tu refresh hapa, tuone hapa top movies inabidi ije. Yes, top movies hapa. Sasa ambacho kinatokea ni kwamba top movies hapa chini unakuja kuchagua moja ya genre, lakini kwa sasa hivi hatujaweka movie hata moja, kwa hiyo ina maana tutaona changes. Okay, lakini nitafanya hivyo, nitaweka moja ambayo una scroll hapa, una scroll, una scroll, unakuja kukutana na hizi layout za movie. Umeona hizi layout hizi, hii hapa, hizi hapa. Kwa hiyo nitakuja nitatafuta movies, nitakuja nitatafuta movie slider. Okay, hapa nitaweka type slider, alafu hii title siitaki kwa sababu title tumeshaweka hii top movies, then itakuwa ni slider, then post per page tuweke hata 5 5. Okay, then slider control itakuwa ni na slide ya 5 5, hii ina slide 3 e 5 second, nita update. Umeona? Then utakuja utatengeneza. Sasa turudi kwenye kuweka movie kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi sana. Ukishatengeneza homepage kama hivyo, na I'm sorry kwa sasa sita upload video, yani sita upload movie direct kwenye server. Ambacho nitakifanya nita embed video kutoka YouTube. Okay? Labda tuje hapa tuseme add new movie. Umeona hapa movie, add new movie. Okay? Nitakuonyesha jinsi ya kuupload na jinsi ya kuset up kila kitu. Lakini Kama una movie kabisa unaweza ukazi upload direct. Movie labda hapa tuweke name, labda tunaita Sisu, labda tuseme pia niangalie, I'm really sorry, ngoja niangalie movies ambazo ninazo majina yake ambazo ni tight, yani cover tuseme. Ya kwa sababu nishatengeneza website ya movies. Kwa mfano kuna hii hapa inaitwa Battleship Man, kuna hii inaitwa Gold. Kwa mfano hii Gold. Title la movie inaitwa Gold. Okay, Gold. Gold, okay. Yeah, tutakuja tuweka logo, image selection. Tutakuja nita upload hizo banner sasa ambayo ni ya gold ile ambayo nimeiona hapa, hii gold. Where are you gold? Don't skip me please. Okay, hii hapa gold, ngoja tu upload na hii sababu tutaweka movie zaidi ya tatu. Okay, yeah. Sema tuweke hizi nizi upload hizi hapa. Yeah, kwa sababu sitaki nizi upload mara nikae na upload, so hiyo itakuwa vizuri. Kwa hiyo nikisha upload hapa, mimi nataka gold ndio movie ambayo tunadili nayo kwa sasa hivi. Okay, yeah, ambayo ndio hiyo hapo gold, nitaiweka hapa. Okay, trailer image kama unataka kuweka trailer, haya, kama hutaki unaacha hivyo hivyo. Show download button hapa, show download button. Ikitokea unataka watu wa download hii movie, yani wakiishai check waweze kuidownload, ina maana hapo unachokifanya unaweka tiki, unabonyeza hapa kwamba unaweka hapa kwamba kama ni from a link unaweka link, lakini pia kama ni from upload utachagua hiyo file ambayo umeiupload. Okay, so for us now ngoja tuweke hivi no download, au tutumie link ambayo tutaiweka YouTube tutaiweka hapa pia, ili niweze kuonyesha jinsi gani ya kufanya hivyo. Choose movie method. Hapo unaamua kama umeiupload mwenyewe unabonyeza hapo. Kama unataka kuupload movie hiyo hiyo wewe kama wewe unaiupload hapa hivi, ambao maximum file ni GB 2, na nimekuonyesha jinsi gani ya kufanya hivyo. Lakini kwa leo tuta embed hiyo movie, labda movie URL. Movie URL tutachukua movie yoyote from YouTube. Okay, let's check YouTube. Check youtube.com, check movie. Kwa hiyo nitachukua movie yoyote tu, labda tuseme Swahili movies, Swahili movies. Okay. Okay, let me write DJ Afro. Okay, DJ Afro. Tuone. Okay. Yes, labda tuseme hii movie. I don't know the name but nita copy. I don't need, sitaki play kwa sababu ya copyright. Sitaki play. Nimesha copy link, nimecopy link. Nitakuja nitaiweka hapa. Okay. Afu nitaandika hapa labda movie ilireleasiwa mwaka gani, labda tuseme ilireleasiwa tuseme Desemba 4. Movie time duration, unaangalia duration ya movie, labda ni saa moja, labda ni saa moja na dakika 24 na labda na sekunde 48, labda sekunde 48. Okay, yes, yeah. Sasa hizi kama ina link ID kutoka IBM pia IMB, IMDb unaweza kaweka hapa ile movie, ile website ya nani. Then baada huku mkono wa kulia huku kuna options, huku options kuna genre type. Hapo utakuja utachagua hiyo genre type, labda hii tuseme ni action. Okay, haya action, tutakuja tutachagua tena. Unachagua hapo, unakuja unaweka hapa movie image, ambapo movie image ndio itaonekana kwa front end. Hii hapa naweka hivi movie image inakaa hapo. Then hapa kuna kitu kinaitwa membership required. Kwa membership kama ni ya kulipia, unataka watu wao wanalipia, utakuja utajaza hapo. Then movie short description utajaza hapa short description kama labda movie inahusiana na nini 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 hivyo. Okay? Kama kuna cast, muona cast unaweza kaweka hapa. Crew walio deal na movie nini waonekane pale, kama huku ulivyoona huku. Umeona huku. Click movie ya huku inakuonyesha cast, wahusika, sijui nini na nini. Kuona wewe kama utahitaji kuweka cast na kila kitu unaweka design hiyo. Let me show you. Let me show you. Okay, labda hii hapa umeona hii animation hawajawekea cast. Kuona sisi tunakuwa tunapata hivyo.
Ukiweka ile nani movie hours, kila kitu kinakuwa kinaonekana hivi. I'm going to demonstrate this, don't worry guys. So ambacho tutakifanya tena, tumeshaweka link ya movie kama unakumbuka, hii hapa from YouTube. Ina maana watu sasa hivi wataiona hiyo movie na anaweza kaiplay kwenye website yetu. Then nitaipublish. Publish, published. Umeona? Publishing, updating. Yes, so view movie. Select view movie sasa hivi ina maana mtu ata login. Hii ni stream, tunaweza kaibadilisha ukaweka logo yako. At the end unabadilisha hii, unaweka logo yako binafsi, hamna shida yoyote. Then ina take some time ku load kwa sababu pia mtandao, lakini baada ya hapo movie inakuwa inaonekana hivi. Umeona? Tumeandika movie ni gold, ina dakika hizi hapa, imeuploadiwa Oktoba, no viewers kwa sasa hivi, no rating. Lakini pia umeona option za download hatujaiweka pale, inabidi kama ni download inabidi iwe inaonekana hapa hivi download. Then mtu akijaribu kuplay inabidi hii movie iweze kuplay hapa hapa. Umeona? Umeona movie ina play. Kwa mtu anaweza ka stream hapa hivi. Umeona?
Ah,
Yeah, umeona?
alright.
Kwa movie ina stream.
Asante sana.
Na kwa wale wanaotumia simu pia wataenjoy, umeona?
Maridadi. Na hapa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati wowote, ni maradhata hapa basi na kuta kulianza picha letu design kama hiyo shasha, na tunakuingilia moja kwa moja hapa basi bila kupoteza wakati wowote ule, ikiwa hapa basi wakati wa zamani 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 za kale, ikiwa
Kwa sababu hii website inakuwa ni responsive, okay? Responsive na mtu anaweza ka watch movie yote hapa hapa. Okay? Yeah, so inakuwa iko design hiyo. Okay? Kwa muona movie hii hapa, kwa mtu anaweza ka forward akitaka, anaweza ka forward. Sasa ukiinclude zile za membership nini, ndio mtu anabidi alipie kwanza ili labda wanaangalia kila mwezi.
2000 nenda uche.
Umeona? Movie inakuwa ina play vizuri, okay? So hizi logo labda Streamit, mtu anaweza kusema hey, mbona huyu jamaa hazitoi, au ngoja nizitoe ili tuone kwamba tukizitoa zinaonekanaje. Kwa nitakuja sehemu ya download, nitakuja sehemu ya setting hapa Streamit options kwenye logo. Umeona logo? Nitatoa hiyo Streamit niweke logo labda ya kwangu. So hii hapa logo, logo as image, select logo as image. Then hii hapa Streamit nita upload ya kwangu sasa. Hii Streamit sitaki tena. Labda mimi ya kwangu labda tuseme where is my favorite logo ambayo pia ipo kwenye website yangu. Check it, check it, check it, check it. Okay, where is this? What is the logo? Kwa hiyo unatafuta logo yako ambayo umeshaiandaa, tutakuja kuiupload pale, okay? Yes. I can't get the logo, why? Okay, come on. Okay. What is my logo? This logo. Yes, this one. Okay, kwa mfano hii logo ndo nataka nitumie mimi, hii hapa. So naweza nikaweka hivi hii logo, umeona? Nimeweka hii, save changes, saved. Then kuna preloader. Preloader, I hope you saw it, ile ambayo inakuwa ina load at the moment. Naweza nikai disable hapa, so kwamba mpaka iwepo. Niki disable hapa Streamit logo load nani hiyo Streamit autoloader, nikitoa tukaview tena website, you see now ni kwa sababu ya caching, lakini we should not have, inabidi tusiwe na hii hapa nani na hii Streamit hapa. Na hapa kwenye movies inabidi tuchague aina gani za movies zita display pale, ndio maana pale ile movie yenyewe hatuioni. Kwa hapa kwenye display movie from specific genre, select action, ile movie itaonekana kwa sababu ile movie ilikuwa ni action, so itaonekana hapa. Back here nikirefresh, yeah, hizi ni kwa sababu ya caching issues. Okay, lakini everything should be here kwa sababu ya caching issues, na hapa ni action. Yes, kwa hiyo inakuwa design hiyo. Kwa maana mtu akija sehemu ya action hapa itabidi akutane na ile movie ambayo tumeipublish hii hapa, umeona?
Ukiklik hapa play now, anaweza kaja akaiona na kaiplay na kawatch. Umeona? Japo hii tumeiembed kutoka YouTube kama unakumbuka. Kama ni ya kuupload wewe kama wewe, unaiupload wewe kama wewe. Kwa ina maana next time unakuja tena labda unasema new movie na add new movie kwa mfano. Unafuata the same procedure. Na add movie kama ni TV show, kama ni series, zote unakuwa una add design hii, umeona? Kwa unakuja hapo unaandika jina la movie, labda Fast and Furious, labda Fast and Furious. Okay. Unakuja hapa unaweka kama ni trailer, nataka ionekane trailer, unaweza kuweka hapa link ya trailer. Lakini kama hakuna trailer, unaweza kaja ukaendelea hapa upload, labda movie URL, utafuta movie URL, labda tuje YouTube tuchukue, search hapa Fast and Furious. Okay, search Fast and Furious, labda I don't need to check out, tuseme hii ndio movie kwa mfano hii, I don't need to play, sitaki play kwa sababu ya copyright. Labda hiyo ndo movie, kwa hiyo nitapaste hapa hivi. Okay, then utakuja hapa labda link kwa kudownload, tuweke link hii hapa ya kudownload. Kwa mfano labda hii tuseme ni action, lakini pia tuseme ni adventure kwa mfano. Alafu kwenye movie hapa, kwenye movie image tuje tuseti movie image ya hii hapa Fast and Furious. Okay, then baada ya hapa naweza nika publish. Okay, publish hii movie, ina maana mtu akija akaclick view movie inabidi aone Fast and Furious hii hapa. Lakini kwa sasa hivi tumeweka hadi download link, kwa hiyo nadhani download link itakuwepo hapa somewhere. Kwa mtu anaweza kaadi tu nani. Sometimes movies za kuweka za kuembed hadi zinakuwa na changamoto ya kuadd ile download ambazo zile umeziupload wewe kama wewe, ndio mtu anaweza akaadd nini, akaadd nani mapema sana, yani akaadd, umeona, akaadd ile download button, umeona. Kwa hiyo mtu anaweza ka stream hapa direct na haistuck na haina shida yoyote as long as hosting yako iko powerful. So logo naona imegoma upande huo, ngoja tuje hapa kwenye customize. Okay. Hii hapa logo, logo as image. What is logo? Logo as image, RodLine. Ya hii hapa mobile logo, ngoja tu upload tena. Tuweke RodLine. Kwa hiyo unaweza ukachange logo pia. Yeah, na publish. Basi inakuwa inaenda hivyo. Kwa sasa hivi unaona logo imechange, imekuwa ya RodLine, okay? Kwa hiyo inakuwa design hiyo, umeona? Kwa mtu anaweza kaja hapa ka stream movie yake akaendelea. Akibonyeza sehemu ya action, kwa mfano ile tumeweka action na adventure. Mtu akibonyeza action sasa hivi atakutana na movie mbili, ambapo kuna Fast and Furious hii hapa, lakini pia amekutana na Gold. Kadri unavyoongeza movie ndo zinajipangilia hivyo. Kwa hiyo pia na users wanakuja kuona the way you see here. Na hizi pia kwenye kuonekana kwenye front end, kwa mfano hapa sehemu ya top movies, inabidi hapa kwenye hii kwenye slider tuje tuseme display movie from a specific genre, action movies. Yes, okay. Why is it not displaying? Post per page. Let's say type latest. Okay, kwa hiyo una make changes na kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri. So nadhani mpaka hapa umepata mwanga wa ni jinsi gani unaweza ukatengeneza. So at the end unakuwa una add more content, una add more movies na kila kitu kinakuwa kinaendelea kuchange as the way you make some changes, na changes zinakuwa zina appear design hiyo. Kwa ukiangalia kwenye action kwa mfano movie ambazo zipo ni mbili. Kwa mtu anaweza kaja labda akacheki Fast and Furious, akabonyeza play now. Aha, okay. Then akaja aka select labda aka click play, akasoma baadhi ya taarifa hapa, aka play. Umeona related video inakuja hii ya Fast and Furious tena. Next time nitakufundisha pia jinsi gani ya kufanya hii iwe ya billing, kwamba mtu aweze kuilipia ndio aweze kuiaccess. Kama kuna movie mtu aambiwe login, sign up ili uweze kuwatch movies. For now Nimetengeneza tu kawaida design hiyo kwamba ni jinsi gani ya kufanya configuration, lakini pia ni jinsi gani ya kuseti hii hapa. Nadhani next time tutakuja tutaendelea na jinsi ya kuifanya hii Streamit watu wana uwezo kulipia ndo waangalie movie. Sasa hivi movie tulizoweka ni for free, lakini kuna feature ambayo inabidi mtu alipe ya login ndo anaendelea kufuatilia movies design hiyo. So thank you very much friends for today. Nadhani umepata mwanga. So next time nadhani tutaendelea kama hapo nilivyosema. Remember subscribe kama ni mara yako ya kwanza kucheck these videos. I hope everything is good. Have a nice day, have a nice year. Bye.